Karibu KOA TV.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nami. Nilitaka niwe live lakini live imeshindikana kutokana na mazingira ya leo. YouTube inazuia kuwa live, sijajua kwa nini, kwa sababu ya place ya Humphrey Polepole. Kumekuwa na kasumba kubwa sana ya vijana hasa ambao wanapenda kuishi Dar es Salaam na wanasema Dar es Salaam kuna maisha magumu. Yes, Dar es Salaam ndiyo mji au ndiyo kitovu cha uchumi wa nchi ya Tanzania. Sema hivyo kwa sababu ndio mkoa pekee ambao unaongoza kwa mapato kila mwezi na kila mwaka kwa takwimu mbalimbali za serikali. Kuna raha na tabu yake ya kuishi Dar es Salaam kama kijana mpambanaji. Kuna raha yake, lakini pia kuna tabu yake. Tukianza kwenye faida au raha za kuishi Dar es Salaam, ni moja ya jiji ambalo huduma zote za kijamii zipo ukitofautisha na majiji mengine, kwa sababu ni jiji ambalo lina huduma zote kuanzia afya, barabara, jiji ambalo linazo karibu zote, lakini pia usafiri ukiwa Dar es Salaam, masuala ya usafiri sio changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna miundombinu ambayo ni wezeshi kwa ajili ya watu kufanya transportation hapa na pale. Ukiachana na hivyo, pia hata kupata vitu au bidhaa inakuwa ni rahisi sana ukitofautisha na majiji mengine, kwa sababu hapa kuna wafanyabiashara wa kila aina ambao kila kona ya Tanzania wapo hapa na kuna branch tofauti tofauti ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam na pia zinakuwa zinatengeneza branch mikoani, lakini hapa nyingi zinakuwa ndio headquarter. So raha yake ndio hiyo hapo ya kukaa Dar es Salaam, lakini pia mandhari ya Dar es Salaam na ya kujidai kweli kweli ukitofautisha ukilinganisha na sehemu nyingine. Dar es Salaam kuna magorofa mengi sana na maeneo mengi ni mazuri ukitofautisha na majiji mengine ambayo yapo hapa nchini Tanzania. Huo ndio raha ukaa Dar es Salaam, lakini ukija kwenye masuala ya fursa, kama fursa za kazi ni rahisi sana kupata kazi ukiwa Dar es Salaam, lakini ni ngumu sana ukiwa nje ya Dar es Salaam kupata kazi. Kuna viwanda vingi, vyote viwanda viko vingi sana ukitofautisha, ukilinganisha na mikoa mingine. Pia viwanda vimekuwa ni adimu, kupata kazi za viwandani ni rahisi sana. Lakini pia unapokuja kwenye changamoto, jiji la Dar es Salaam ni moja ya majiji ambayo ili uishi hapa lazima una kazi. Usipokuwa na kazi hapa kusurvive ni ngumu sana, kwa sababu kila kitu ambacho unahitaji lazima utumie fedha ili kukipata. Lakini pia ukiachana na hapo, ukiachana na raha zingine ni foleni, kama unavyoona hapa, foleni zinakuwa nyingi sana Dar es Salaam, tofauti na mikoani. Mikoani kupata traffic jam, foleni kama hizi hapa inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia shida nyingine ya Dar es Salaam, sasa hivi kumekuwa na ujenzi kwa kweli. Vumbi, sehemu nyingi zimekuwa zina vumbi kwa kweli, kwa sababu ya changamoto za ujenzi, na unajua kabisa huu ni mwaka wa uchaguzi. Yes, wanasiasa mbalimbali wanakuwa wanatafuta kura kwa wananchi, wanabembeleza kura kwa wananchi, kutengeneza miundombinu mbalimbali ambayo inakuwa ni uwezeshi kwao ili waweze kupata kura kirahisi kwa wananchi. Na live ya leo imeshindikana kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Inaonekana Tanzania kwa sasa YouTube kidogo kwenda live inashindikana kwa sababu za hapa na pale, lakini sio mbaya, tutaendelea kuweka mambo sawa, nitaendelea kuwatafuta jitihada siku nyingine iweze kwenda sawa, ili wana KOA TV muweze kufaidika na kuenjoy maisha Kiujumla ya Dar es Salaam.
Karibu KOA TV,